Ifuatayo ni kauli ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu Siku ya Wanawake Duniani.
Kesho ni tarehe 8 Machi mwaka huu, ni siku ya wanawake. Kama mnavyojua, tarehe 8 Machi ya kila mwaka ni siku ya wanawake, na kama mlivyomsikia Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia, Watoto na Wazee kwamba kwa mwaka huu kila mkoa utafanya maadhimisho ya sherehe hii au siku hii katika mikoa yake. Kwa hiyo hakutokuwa na pahali pamoja ambapo tutasherehekea kitaifa. Hivyo nami nimehisi nina wajibu nizungumze na wanawake wa Tanzania, hasa tukiangalia wito wetu mwaka huu unaosema kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia, lakini pia tuendeleze au tuimarishe msukumo wa kuwaendeleza wanawake kule vijijini. Nalizungumzia hili nikijua kwamba katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2 imetoa haki sawa kwa wananchi wote wa Tanzania. Na katika sura hiyo hiyo inasema kila Mtanzania au kila mwanadamu anaishi Tanzania ana haki ya kufanya kazi, lakini pia ana haki ya kumiliki mali. Serikali inajitahidi na iko katika awamu ya 3 ya kupeleka umeme vijijini. Na ni matumaini yetu kwamba baada ya miaka 3 ijayo Tanzania yote itakuwa na umeme vijijini. Umeme huu madhumuni yake si kuwaka tu ili vijiji ving'ae taa, lakini umeme huu madhumuni yake ni kwamba wananchi wa Tanzania, wanawake na wanaume, watumie umeme huu kwa kufanya kazi za kuinua uchumi wao, kuweka viwanda vidogo vidogo na mambo mengine kadhaa ambayo umeme huu wangeweza kuutumia kwa kuleta ajira zao na kuleta maendeleo yao. Lakini tunajua pia viwanda ni maji, na kwa maana hiyo serikali yetu pia inajitahidi sana kuhangaika kupeleka maji Tanzania yote, maji vijijini, maji mijini, ili wananchi wayatumie maji kwa maendeleo yao. Tunajua bila maji hakuna viwanda. Kwa viwanda ni maji na maji ni viwanda. Kwa tunajitahidi sana kupeleka maji ili wananchi watumie maji yale kwa shughuli hizo. Lakini tunapozungumza viwanda ni lazima kuwe na suala la ujasiriamali. Kwa serikali yetu pia tunajitahidi kufanya elimu ya ujasiriamali. Serikali kushirikiana na vyama visivyo vya serikali, kushirikiana na taasisi kadhaa nyingine za sekta binafsi, tunajitahidi sana kupeleka elimu ya ujasiriamali vijijini kote, mawilayani kote, ili wananchi wapate elimu hiyo na waweze kutumia maji, umeme na mambo mengine ili waweze kujiajiri na kutengeneza mambo yao ya kuwaletea maendeleo yao.
Siku ya Wanawake Duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ni kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini.